Sisi ndio tungekuchoma dawa, tungekufanyia kipimo, chakula kingerudi kwa njia ya hewa, then ungefariki. Nimempigia magoti kwa kumheshimu Mungu huyu kwa sababu amenipa neema ya kuishi tena. Amenipa kabisa.
Amekupa neema ya kuishi tena. Kwa nini? Karibu mwanangu.
Kwa sababu bila Mungu wa mahali hapa leo hii nisingesimama mahali hapa kushuhudia au nisingekuwepo hapa. Kwa sababu nakumbuka kuanzia Ijumaa iliyoisha nilikuwa na neema sana ya wiki ile nyingine iliyoisha, nilikuwa na neema sana ya kula kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Ilikuwa ni kila kidogo tu tumbo linauma sana. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nikaa nimeelekea hospitali kwa ajili ya check up. Nilipofika hospitali nikamuelezea yule daktari namna ambayo naisikia. Baada ya kumuelezea akaniambia kuna kipimo itabidi ufanye. Na hicho kipimo itabidi ulazwe kwanza ili ufanyiwe kesho yake. Nikamwambia sawa, ila kwa leo sipo tayari kulazwa. Nikaelekea. Kuelekea Jumanne nikamtafuta baba ili nimuelezee scenario yote ambavyo ipo. Nikaa nimempata sana baba. Kwa na hali ya familia inaniliu niende hospitali kwa sababu ya familia. So siku ya Jumatano nikaelekea hospitali. Sasa hospitali kwa sababu mimi nilikuwa nimejiandaa, kwa sababu aliniambia ni lazima ulazwe ili ufanyiwe kipimo kesho yake. Kwa hiyo mimi nikaa jioni ile nimekula, nimeshiba, nikaenda hospitali. Kufika hospitali nikaonana na dokta mwingine. Nikamuelezea jinsi ambavyo niliambiwa na dokta mwingine, akaniambia hapana, sio lazima kulazwa. Kwa hiyo utafanyiwa kipimo leo leo na kuelekea leo leo. Nikamwambia sawa. Muda wote ananiambia hivyo, mimi nikaa na speaking tongue ndani yangu, na speaking tongue. Wakanipeleka hadi chumba cha kufanyiwa kipimo, na kile kipimo ni lazima nichomwe sindano ya usingizi. Nikiwa kwenye usingizi ndio nifanyiwe kile kipimo. Nimefika kwenye chumba cha kufanyiwa kile kipimo, naendelea tu kumsihi Mungu, nasema tu asante Yesu Kristo. Yaani kwa siwezi kuomba zaidi ya kusema tu asante Yesu Kristo, Mungu wa Prophet Simon, ingilia kati kila kitu. Mungu wa Prophet Simon, ingilia kati kila kitu. Nilikuwa siwezi kuomba zaidi ya hapo. Nasema tu asante Yesu Kristo na Mungu wa Prophet Simon, ingilia kati kila kitu. Nimeingizwa kwenye kipimo, wameshaniandaa kila kitu. Kila kitu wameshanipulizia diganzi ya mdomo ili mdomo usiweze kufanya chochote. Maana kipimo ilikuwa namezeshwa kamera tumboni. Washanipulizia ganzi, mdomo hauwezi kufanya chochote, na daktari wa usingizi alikuwa amesha connect kila kitu, amenichoma kanyula, ameshaingiza sindano kwenye mshipa. Sasa ndo anataka aanze kukamua dawa ianze kuingia kwenye mshipa ili niweze kusinzia, nikiwa kwenye usingizi ndo anifanyie hicho kipimo. Sasa muda daktari anataka kuchoma, anaanza kupush ile dawa, akaniuliza Esther, mara mwisho kula saa ngapi? Nikamwambia nimekula saa 8 daktari, ndo nimekuja. Hiyo ilikuwa saa 10. Ghafla naona tu daktari akachomoa sindano akakaa pembeni. Nesi akakimbia kabisa kwenye kile chumba. Sasa nibaki nashangaa nini? Akanambia Esther, una Mungu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hichi kipimo upasi kula masaa 8 ndipo ufanyiwe. Kwa hiyo tungekufanyia sisi, ni ungechomwa sindano ya usingizi ungepumzisha, sisi ndio tungekuchoma dawa, tungekufanyia kipimo, chakula kingerudi kwa njia ya hewa, then ungefariki.
Costas Mayenga, Costas Mkam. Embu karibu. Njoo tuambie hiyo nini kingetokea hapo kwa hicho ambacho amekizungumza Esther? Kama hiyo sindano ingechomwa, hiyo dawa ingeingia, nini kingetokea na kwa nini? Karibu Costas. Na mimi umemsikiliza.
Ndiyo.
Ehe, karibu tuambie.
Emmanuel kanisa. God with us. Hiki ambacho anakisema ni Mungu amefanya, kwa sababu yule daktari wa usingizi alitakiwa kabla hajafanya chochote amuulize umekula saa ngapi? Kwa nini tunasema amekula saa ngapi? Tumbo likijaa chakula, halafu na kipimo walichokuwa wanaenda kufanya, walikuwa wanaenda kuingiza kamera mdomoni ili waingize mipira kwenye tumbo. Ndio maana walikuwa wamemweka ganzi kwenye mdomo, hata wanapompanua asisikie maumivu.
Sasa kitu cha kwanza wanaenda kulichokoza tumbo lenyewe ambalo lina chakula. Kwa vyovyote vile ile mipira wanapoingiza, wanapoipeleka, unakuwa kama unajipalia. Sasa pale unapojipalia lazima mtu akohoe, hata kama uko usingizini. Unapokohoa sasa, chakula badala ya kupita mdomoni, kwa sababu kuna kamera na kuna mipira, kwa hiyo kitapita njia ya hewa.
Okay.
Kinapoingia kwenye njia ya hewa, manake kinakwenda kuzima mapafu. Kwenye hewa kuna mti mmoja ambao unapita kwenye koromeo hapo. Mungu ameweka pale. Sasa ule mti alafu katikati hapa umegawanyika. Upande mmoja umeenda mrija mwingine wa hewa na upande mwingine umeenda mrija mwingine wa hewa, ambao huu utakuwa unapeleka hewa kwenye pafu la kushoto na mwingine hewa kwenye pafu la kulia. Sasa hii mti huu hapa ambao yeye wanapomchokonoa, anapokohoa unajaa chakula. Sasa ukijaa chakula unautoaje? Mipira imepita kwenye tumbo. Alafu njia ya hewa imeziba. Hata kama wangemwekea oxygen itapita wapi?
Okay.
Hapo ndipo ambapo mtu analala.
Oh.
Na ndio maana unatakiwa kama wanataka kukupa dawa ya usingizi masaa 8 chini kabisa, labda ni emergency masaa 6.
Okay.
Kwamba uwe umekula masaa 6 yamepita, chakula kimemeng'enywa, alafu kimeteremshwa kwenye utumbo mkubwa, alafu hili tumbo la chakula hapa juu liwe wazi.
Okay.
Ili hata kama unakohoa kuwe na uwezo, kama ni kunasikia mtu anatoka kwenye operation anakoroma. Sasa ile kukoroma ni maji maji yanakuwa yako hapa kwenye koromeo, kwenye yanataka kuingia kwenye ule mti wa hewa. Ni rahisi kupitisha mirija na kufyonza kwa mashine.
Okay.
Tunapofyonza maji yanatoka, hewa inapita.
Ndiyo.
Sasa kama ni chakula kimeblock, utafyonzaje?
Okay.
Hatuwezi kufyonza. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hakuna njia. Ukitaka labda ndio kabisa mpasue koromeo mpitishe, au la wachane hapa haraka haraka, kama wangekuwa na, yani kama ingetokea wana akili basi wanachana hapa shingoni pap, wanampiga tracheostomy. Wakipiga tracheostomy waingize tube iende kwenye mapafu, alafu wapampu na mashine, na sio kumruhusu avute mwenyewe, kwa sababu hata kivuta haitaingia. Kwa hiyo labda watoboe haraka haraka hapa pap, wakitoboa wanaweka tube hapa pap, wakiweka tunaita tracheostomy. Wakiweka pap, unachukua mashine unayapampu hewa iingie ili moyo uweze kupokea oxygen.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Wangapi wamemsikiliza vizuri Costas? Costas, asante, nashukuru.
Asante.
Kwa maana yake unaona huyu masaa mawili katoka kula alafu ndio kaenda kwa ajili ya kutaka kufanyiwa hiyo. Kwa maana yake ni Mungu tu. Makofi kwa Mungu aliye hai. Kwa kama si Mungu kuweza kuhusika, labda leo hii angekuwa anaitwa marehemu Esther. Hello?
Hello.
You never know nini kingetokea. Kwa hiyo wow. Ashukuriwe Mungu kwa kuliepusha hili. Ndiyo, endelea.
Kwa baada ya daktari tu akasema, Esther wewe una Mungu. Sikuzungumza chochote kile. Maana alivyonielezea tu nikasema asante Yesu Kristo, nikaondoka. Kuondoka nikafika nyumbani, pia ikawa inatakiwa ni lazima nifanye hicho kipimo.
Ili uangalie kuna shida gani tumboni.
Yes, siku ya Jumatano, maana hiyo ilitokea Jumatano. Jumatano nikampigia baba baada ya ibada, nikamuelezea. Baba akanipa maelekezo ya kufanya, akaniambia chanzo ni nini ya hiki chote ambacho kimetokea. Akanipa maelekezo ya kufanya, hakuniombea. Alinipa tu maelekezo, mwanangu fanya hichi, na kama itatakiwa kufanya hicho kipimo kwa sababu ya utii nenda fanya, lakini hawatokuta chochote. Na madaktari toka mwanzo kwa nilivyokuwa nawaelezea tatizo, wao wakasema ugonjwa itakuwa ni kitu fulani. Kwa hiyo walitaka tu kufanya kipimo ili wathibitishe. Nikamwambia sawa baba, nimekuelewa. Nikafuata yale maelekezo ambayo prophet alinipa, nikayafuata. Then Alhamisi nikarudi tena hospitali. Madaktari wenyewe walishangaa. Wakaniambia hatulizania hautorudi. Nikamwambia mimi nimerudi na Mtafanya kila kitu salama na hamna chochote kitakachotokea na hamtokuta kitu. Madaktari wakawa tu wanacheka. Kwa hiyo nikafanya kile kipimo salama tu kama dakika hazikuzidi dakika 10 na nikaamka. Nimeamka, nimefanya kipimo salama na nimeamka salama. Nikamwambia daktari matokeo yapoje? Akaniambia hauna chochote kile. Sisi tulizania kwa maelezo yako tutakuta vidonda vya tumbo, lakini tumekuta hauna vidonda vya tumbo.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Labda pingili nani kongosho zilikuwa zimekaa upande?
Hapana.
Hamna.
Hamna.
Kwa hajaona jambo lolote, tatizo lolote lile.
Hakuna chochote kile ambacho wamekuta.
Mungu tunayemtumikia
sio kawaida.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Ndio malizia mwanangu, mpe Mungu kujaliayo.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu sana sana kwa sababu pasipo Mungu wa mahali hapa ni kwa sababu Mungu mimi ameniokoa, yani tuseme zilibakia sekunde kadhaa. Kwa hiyo yani Mungu ameniokoa ndani ya sekunde, kwa sababu kila kitu kilikuwa kipo connected. Nilikuwa tu ni doctor tu apushi tu ile. Yani sina kusema zaidi ya kumshukuru Mungu wa mahali hapa, Mungu wa Prophet Simon.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Na hiyo Mungu alimuepusha kwa sababu Mungu ni upendo na ni wa rehema. Lakini mimi kuna jambo nilikuwa nalijua. Kwa nilichokuwa nafanya nilikuwa naendelea tu kuomba juu yao. Vinginevyo ilikuwa ni mbaya kwa sababu adui alikuwa amepata nafasi. Kwa hiyo yote nikamueleza kama alivyosema, nikamwambia okay, kwa nini hayo yamekuja? Yamekuja sababu kuna hili, mmefanya hili na hili na hili na hili. Na ashukuriwe Mungu kwa ajili tu ya rehema zake, lakini tayari ulikuwa umeshampa adui nafasi. Sasa cha kufanya, nenda katengeneze. Ukishatufanya hivyo, wala sio swala la kuombewa, wala madaktari hawataona chochote. Nenda kwa sababu ni utii, mume wako anataka uende, familia inataka uende, lakini nenda, hakuna chochote ambacho atakiona. Kwa nini? Kwa sababu umeshatengeneza na Mungu wako. Kweli ndicho ambacho kimetokea. Makofi kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu acha tu aitwe Mungu. Haleluya.
Amen.
Mwanangu, hongera kwa ajili ya hayo.
Asante Prophet.
Mshukuru Bwana Yesu.
Asante Yesu kwa kuniponya, asante Yesu kwa kunipa neema tena kuendelea kuishi.
Haleluya.